Kisumu.
Turejee hapa Nairobi ambako kisa kingine cha moto kimetokea hii leo katika soko kuu la Gikomba. Wafanyabiashara na wachuuzi wanakadiria hasara ya mali yao baada ya moto huo ulioanza mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo kuharibu mali na maduka yao. Mali ya mamilioni ya pesa iliharibiwa huku watu kadhaa wakijeruhiwa kutokana na kuvuta moshi. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na serikali kuu kujenga barabara ambayo itakayopitika vyema na magari kuruhusu zima moto kufika mapema wakati mikasa ya moto inatokea katika soko hilo.
Mimi nilipigiwa simu na watchman wangu saa 8 usiku, akaniambia moto umeanzia kutoka upande wa kule tunaita 42 ikielekea hivi, na mimi nikakuja, lakini nafikiri ni kama ilikuwa imewekwa kitu kwa sababu ilikuwa inatembea sana. Mimi naishi Buruburu, kutoka Buruburu kufika hapa nilikuta moto ikiwa kwa hizi mastore hapa. Serikali kuu na county, kwanza ya county ni itengeze barabara ndio magari ya moto inapata nafasi ya kuingia. Kama sasa gari ya moto kuingia hapa ni shida. Hiyo ndio ile shida tuko naye. Hiyo ni county. Serikali kuu ni hata county, unajua sasa si tunaekera Januari wakati wanakuja kulipisha watu ma license sijui nini. Wasikuje.
Kuna watu waliumia, kuna kadhaa waliumia juu hapa pia kuna watu wengine wameishi ma rentals, kuna watu waliumia juu hiyo kusmoke kuinhale hiyo moshi, kuna watu waliumia pia kurush juu ya moto. Watu waliumia, si hakuna watu wa kuumia, watu waliumia.
Mimi nilivyoamka asubuhi nilipata simu nikafungua. Baada ya kufungua simu huyo dada aliyenipigia akaniambia Gikomba kote kumechomeka. Nikamwambia wapi, akaniambia kwenye viatu. Nikasema Mungu wangu, naenda kuanzia wapi na maisha yangu jinsi yalivyo. Nikiwa nafikiria hivyo nikaja nikafika hapa Gikomba. Nilipofika nikaona tukio la moto jinsi lilivyokuwa, nikaanza kulia. Mimi sikuweza kufanya kitu chochote, nikaanza tu kulia. Ndio kitu nikasema sasa viatu vimeisha, sina mwelekeo, sina nini. Nikarudi nyumbani nikaenda kulala. Sasa hivi ndio nimepigiwa simu tena nikaambiwa mzigo, kuna mzigo ameona jina kama ni langu. Baada ya kufika hapo jina lilikuwa limeandikwa Mama Gift na mimi naitwa Mama Chifu. Nikaangalia nikaona majina yalikuwa different.
Kwingineko, wakazi wa sehemu ya